Mtazamaji wa Global TV Online kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi. Leo Septemba 28 mwaka 2021. Hatimaye shahidi nambari 2 ambaye ni mshtakiwa nambari 3 Mohamed Abdullahi Ling'wenya amekamilisha kutoa ushahidi wake mbele ya mahakama katika kesi ndogo ambayo iko ndani ya kesi ya msingi nambari 16 ya mwaka 2021 ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu. Ikumbukwe kuwa Ling'wenya anaingizwa katika sehemu ya ushahidi wa kesi hii ndogo, na hii ni mara baada ya shahidi nambari 1 Adam Kasekwa katika maelezo yake aliyoyatoa katika ushahidi kumtaja Mohamed Abdullahi Ling'wenya. Sasa twende tuungane pamoja ili nikuletee simulizi ya mahakamani kwa siku ya leo. Langu jina ni Felista Masai, nimeambatana sambamba na Dennis Mtima.
Saa 3:10 asubuhi Jaji Mustafa Siyani akaingia mahakamani kwa ajili ya kuendelea na shauri nambari 16 la mwaka 2021 ambalo linamkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu. Lakini kama ilivyo ada, upande wa serikali ukapewa nafasi ya kujitambulisha ukiongozwa na wakili mwandamizi Robert Kidando, ambapo ametambulisha mawakili wenzake akiwemo Pius Hila, Abdalla Chavula pamoja na wengine wanne. Vivyo hivyo kwa upande wa utetezi nao ukapewa nafasi ya kujitambulisha, ambapo wakili wa mshtakiwa namba 4 Peter Kibatala akawatambulisha mawakili wenzake akiwemo John Malia pamoja na mawakili wengine 10. Hatimaye shahidi wa pili upande wa utetezi ambaye ni mshtakiwa namba 3 Mohamed Abdullahi Ling'wenya akaendelea kutoa ushahidi wake katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi nambari 16 ya mwaka 2021 ambayo inamkabili yeye pamoja na wenzake watatu akiwemo mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Akiongozwa katika kutoa ushahidi huo na wakili wa upande wa utetezi Nashon Nkungu ili kutoa ufafanuzi wa ushahidi aliotoa mbele ya mahakama, shahidi Ling'wenya amesema kuwa katika kipindi chote alichokamatwa hakuwahi kupelekwa katika kituo cha polisi Central jijini Dar es Salaam kama alivyoeleza shahidi nambari 3 wa upande wa Jamhuri Koplo Ricardo Msemwa alipokuwa akitoa ushahidi mbele ya mahakama. Maswali yakaendelea. Shahidi namba 3 wa Jamhuri alisema alikupokea wewe na mwenzako Adamo Central, ni kweli? Akajibu hapana, sijawahi kwenda Central. Katika ushahidi wake, Ling'wenya ameeleza kuwa baadhi ya vitisho alivyopewa wakati akipelekwa kituo cha polisi Mbweni vilimpa hofu ya kifo. Akaulizwa, unakumbuka ulipokuwa unaelekea Mbweni uliambiwa utapotezwa? Akajibu ndio, waliniambia watanipoteza kama Moses. Unafahamu mpaka sasa alipo Moses? Akajibu hadi sasa sijui alipo. Akaulizwa tena, unavyofahamu wewe anaweza akawa amekufa au yuko hai? Akajibu mi sifahamu kama atakuwa amekufa au yuko hai. Aidha, alipoulizwa na wakili Kibatala namna alivyomfahamu Moses Lujenje, shahidi Ling'wenya amesema Lujenje naye alikuwa askari wa jeshi la polisi kikosi cha 92 KJ Morogoro na pia alikuwa mwajiriwa mtarajiwa kwa upande wa mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Maswali yakaendelea. Uliwahi kusikia hapa mahakamani Moses akitajwa kuwa mmoja wa watuhumiwa? Shahidi akajibu hapana. Je, uliwahi kusikia kuwa ataongezwa kuwa miongoni mwa watuhumiwa? Vivyo hivyo shahidi tena akajibu hapana. Wewe unavyofahamu, Kasekwa alikamatwa au alitekwa? Akajibu alitekwa. Shahidi Ling'wenya ametoa jibu hilo baada ya kueleza mahakama kuwa katika tukio la ukamatwaji wa mshtakiwa namba 2 Kasekwa, askari waliohusika katika tukio hilo hawakuwa na kibali kilichoonyesha kuwa walitakiwa kuwakamata watuhumiwa hao, ambapo miongoni mwa waliohusika kwenye tukio hilo ni Afande Kingai ambaye ni shahidi nambari 1 kwa upande wa serikali pamoja na Inspekta Omar Maita ambaye alikuwa shahidi namba 2 kwa upande wa serikali katika shauri hilo dogo. Ling'wenya ameieleza mahakama kuwa Afande Kingai wakati akitoa ushahidi mahakamani hakutaja suala la hati ya kuhodhi mali ikiwa ni pamoja na fedha walizokuwa nazo pamoja na madawa ya kulevya ambayo katika ushahidi wao inasemekana alikutwa nayo mshtakiwa namba 2 ambaye ni Adam Kasekwa.
Uliwahi kupewa nakala ya hati ya kuhodhi mali? Hapana, sijapewa. Akaulizwa tena, ukiwa Central Moshi uliwahi kushuhudia Adamu akipelekwa kupimwa ili kuonesha kama anatumia madawa ya kulevya? Shahidi huyo akajibu, hapana, sikuwahi. Akizungumzia suala la kilio cha mtuhumiwa namba 2 ambaye ni Kasekwa akiwa kituo cha polisi Moshi, Ling'wenya amesema alimsikia Kasekwa akipiga kelele kuonesha alikuwa anapata mateso na kuongeza kuwa aliitambua sauti ya Kasekwa ambaye ni mtuhumiwa namba 2 kutokana na kumpa mafunzo wakati wakiwa kikosi cha 92 KJ huko Morogoro katika jeshi la wananchi JWTZ. Katika ushahidi wake akieleza namna alivyomfahamu Luteni Dennis Urio ambaye alimfuata kwa ajili ya kumuunganisha na mwajiri wake Freeman Mbowe, ameongeza kuwa luteni huyo ndiye aliyempokea katika kikosi cha 92 KJ Morogoro 2009 na pia alisafiri naye kikazi kwenda Darfur huko nchini Sudani na kuwa naye kwa mwaka mmoja. Hapa shahidi huyo namba 2 akaendelea kujibu maswali. Shahidi, umekaa kituo cha Mbweni siku ngapi? Akajibu kuanzia Agasti 9, 2020 hadi Agasti 19, 2020. Nikikunukuu katika maelezo yako, kwa nini unasema Kasekwa hakuwa amekula? Shahidi akajibu, kwa sababu mimi sikuwa nimekula, basi nikajua na mwenzangu hajala. Akaulizwa tena, Mbweni mmekula mara ngapi? Akajibu, Mbweni sijala, hatukupewa chakula kabisa. Akaulizwa tena, na maji je? Akajibu, maji tulipata, mabomba yalikuwepo. Alipoulizwa kuwa kama alipata chakula kingine tofauti na kile ambacho wanapewa mahabusu, akajibu, kuna koplo aliyeniambia kama tuko Mbweni, alikuwa akiingia zamu ananiletea biskuti pamoja na soda. Shahidi huyo pia ameieleza mahakama kuwa mara ya mwisho alipata chakula akiwa katika kituo cha Tazara Agasti 8, 2020 ambapo alipatiwa ugali pamoja na mboga za majani. Lakini baada ya kufika katika kituo cha Mbweni hakupatiwa chakula, lakini hatimaye alikuja kupatiwa tena chakula alipofika mahakamani na akakitaja chakula hicho kwamba ilikuwa ni wali na dagaa. Kulingana na majibu ya Ling'wenya aliyoyatoa kuhusu kutopata chakula, Jaji Siyani akamuuliza shahidi Ling'wenya, kwa hiyo hamkula kwa siku 10? Shahidi akajibu ndiyo. Lakini jibu hilo likaibua minong'ono miongoni mwa watu waliokuwa mahakamani. Hatimaye wakili msomi Peter Kibatala akahitimisha maswali yake kwa shahidi namba 2 na wakili mwandamizi wa serikali Abdalla Chavula akaanza kumuuliza maswali shahidi huyo ambaye ni mshtakiwa nambari 3. Wakili Chavula amemuuliza shahidi kwamba wakati akiwa jeshini alilitumikia jeshi kwenye mambo gani. Shahidi akaeleza kwamba alikuwa analinda vifaa vya jeshi, kupigana vita pamoja na kulinda amani. Wakili Chavula akamuuliza, unafahamu karate? Shahidi akajibu, ndiyo nafahamu. Wakili Chavula akahoji tena, ulijifunza karate kwa muda gani ndani ya jeshi? Shahidi akajibu, miezi 6 ya kozi. Wakati akiendelea kujibu maswali hayo, amesema kwamba alipata mafunzo mbalimbali akiwa jeshini ikiwemo na mafunzo ya karate, kuzuia maharamia pamoja na mapigano katika majumba na namna ya kuwaondoa maadui. Akiendelea kuielezea mahakama hali halisi aliyokutana nayo katika tukio la kukamatwa kwao, Ling'wenya ameieleza mahakama kuwa kitendo kile amekifananisha na utekaji kwa kuwa katika ukamatwaji huo mtuhumiwa mwenzake namba 2 Adam Kasekwa alipigwa. Wakili wa serikali Abdalla Chavula akaendelea kumhoji shahidi huyo nambari 2 maswali. Mavazi aliyokuwa amevaa mwenzio hauwezi kuyatofautisha na mavazi mengine? Shahidi akajibu kweli. Shahidi, hebu tuambie, huyu Kasekwa ni mtu wa karibu sana na wewe? Shahidi akasema ni kweli, ni mtu wa karibu. Na umepata kuwa karibu na huyu mtu mara nyingi sana? Akajibu ni kweli, huwa na kuwa naye. Akamuuliza tena, umepata kuwa na Adamo katika nyakati za raha na za shida kweli kweli au si kweli? Shahidi akamjibu ni kweli. Wakili wa serikali Abdalla Chavula akaendelea na maswali.
Uliamua kumpa Kasekwa jina la Sauti ya Zege kutokana na alivyokuwa anaimba kwenye mafunzo Morogoro? Shahidi akajibu ni kweli, na alipoulizwa kama anaweza kuieleza mahakama namna Kasekwa akiwa anaimba inakuwaje hadi kuitofautisha sauti yake na nyingine, shahidi aliamua kuimba kwa kuiga sauti ya Adam Kasekwa au maarufu kwa jina la Adamo. Alisikika akiimba, tembea tembea kidogo kidogo, tembea malengelenge si ugonjwa. Lakini baada ya kuimba hivyo, watu waliokuwa ndani ya mahakama wakaangua kicheko. Aidha, wakili wa serikali akamtaka Ling'wenya kuikumbusha mahakama namna alivyowasiliana na Kasekwa wakiwa katika mahabusu tofauti kule Moshi, ambapo shahidi alijibu mahakama kuwa alipomuuliza Kasekwa ambaye ni maarufu kwa jina la Adamo vipi, alimjibu ni mikazo ila hali mbaya. Majibu ya shahidi Ling'wenya yakaleta mkanganyiko mara baada ya wakili wa serikali Abdalla Chavula kushindwa kulitaja neno mikazo kwa usahihi hadi pale alipoeleweshwa na wakili mwandamizi wa serikali Robert Kidando. Aidha, wakili wa serikali Robert Kidando akapata fursa ya kumhoji maswali shahidi namba 2 ambaye ni mshtakiwa nambari 3 Mohamed Abdullahi Ling'wenya. Mwisho, shahidi namba 2 Mohamed Abdullahi Ling'wenya akaulizwa maswali na wakili wa upande wa utetezi John Malia ili kutoa ufafanuzi wa ushahidi aliyoutoa mahakamani. Na ufafanuzi huo ukafunga ushahidi wake katika kesi ndogo ambayo iko ndani ya kesi ya msingi ambayo inamkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe pamoja na wenzake watatu.
Na mtazamaji wa Global TV Online, na hatimaye saa 10 kamili jioni jaji aliyekuwa anasikiliza shauri hili Mustafa Siyani akaliahirisha hadi hapo kesho saa 3 kamili ya asubuhi. Na kesho tunatarajia kupata shahidi nambari 3 kwa upande wa utetezi katika kesi ndogo ambayo iko ndani ya kesi ya msingi nambari 16 ya mwaka 2021. Ikumbukwe kuwa Mbowe pamoja na wenzake watatu wanatuhumiwa kwa makosa 6 likiwemo la uhujumu uchumi pamoja na la kula njama ya kufadhili genge la ugaidi. Nikusihi sana uendelee kufuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. YouTube channel ni Global TV Online, katika tovuti ni www.globalpublishers.co.tz. Ulikuwa nami Felista Masai, nimeongozwa vyema na Dennis Mtima.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.